Wiki hii imekuwa ni wiki ya vioja kwa wafanyakazi wa ndani na wameleta mashaka na wasiwasi mkubwa kwa mabosi ni namna gani ambavyo watoto wao wanakuwa na usalama pale ambapo wanawaacha wakiwa nyumbani na wafanyakazi hao. Sasa hii ni video ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha mtoto wa Baba Levo 7 aliyeachwa na mfanyakazi wa ndani, ambapo kwenye chumba ambacho alikuwa analala 7 ilifungwa CCTV camera kwa ajili ya ulinzi zaidi. Sasa kwenye video hii mfanyakazi anaonekana akimpa mateso mtoto huyu, akimfunga miguu na kumfanya vitendo ambavyo kiukweli kutokana na umri wa huyu mtoto vingeweza kumuathiri kabisa. So nataka nikuwekee hii video kwanza uangalie vizuri na usikilize kitu ambacho Baba Levo alikuwa anakiongea, then tazama huyu mtoto anavyopata shida baada ya kufungwa miguu na huyu mfanyakazi wa ndani ambaye amefanya tukio la kinyama na la kikatili kweli kweli.
Kweli unamfunga mtoto hivyo eh? Tena unakaza kwa nguvu kabisa. Hebu angalia hiyo, una akili wewe eh?
Lakini sikuzamia, yani sikufanya yote kwa roho mbaya,
Ona unavyomfunga mtoto hivyo, ona. Ukufanya kwa roho mbaya mtoto unamfunga hivyo.
sikufanya kwa roho mbaya.
Ulifanya kwa roho gani?
Yaani nilikuwa kama nataka tu nimtulize kidogo basi.
Umtulize kwa kumfunga na hivyo mtoto. Ona unavyomtupa. Ona. Eh?
Shida pia najirusha.
Anajirusha nini? Ona mtoto jinsi anavyoona. Eh? Jamani, mtoto amekuwa kama nyoka sasa.
Hapana,
Ona amevanguka. Unamwangalia. Hivi una akili wewe?
hapana,
Hebu ona mtoto ameanguka chini kule, unamwangalia, unachukua simu, unachezea, umemfunga kamba mtoto. Eh? Unachezea simu. Wewe kumbe una roho mbaya sana wewe.
hapana, mimi sina roho mbaya.
Eh? Niko na kuongezea hela kwa sababu kae na watoto, mimi niko nahangaika. Watoto ndio unamfanya hivi mtoto. Maskini mtoto wangu. Hebu ona.
Hapana, lakini sikufanya kwa.
Umefanya kwa nini? Si unachezea simu hapa. Umefanya kwa nini? Unakuta mtoto analia. Nashangaa. Unachezea simu. Maskini. Ona unavyomtupa. Na mtukuta mtoto analia na kuuliza mtoto analia nini? Unasema haujui. Ona.
So hii video baada ya kupostiwa na Baba Levo kwenye page yake Imezua taswira tofauti tofauti. Kuna ambao wamekuja na maoni ya kila aina, wengine wakichukulia hili tukio kama ni ukatili wa aina yake, ukatili ambao umepindukia, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kimeonekana tu kwenye kamera. Kwa hiyo unajiuliza, nyuma ya kamera ni matendo gani ambayo anayafanya huyu mfanyakazi kwa mtoto huyu wa Baba Levo, ukizingatia mtoto ni mdogo sana kiasi kwamba anaweza asijue kwamba hili ni kosa au hili sio kosa. Inawezekana pia kutokana na comment za watu walivyozungumza, huyu dada alikuwa anajaribu kumtuliza mtoto, labda muda mwingine waga anasumbua, ana fujo na utundu ndani yake, lakini nadhani kulikuwa kuna aina nyingine kabisa ya kumfanya mtoto atulie, kwa sababu hapa alimfanya akakosa uhuru, kamfunga miguu. Ni kitu ambacho kimezua gumzo. Sasa unajua, unaanza kujiuliza hawa wafanyakazi wamekuwa na roho gani au na moyo gani sasa hivi? Hapa juzi tumeona kwa Wolper ambaye ametangaza mpaka sasa anamtafuta mfanyakazi wake wa ndani aliyeiba vitu vya thamani, nguo nyingi za wafanyakazi wenzake. Sasa hivi unakuja tena kuona hili tukio ambalo Baba Levo alikuwa hayupo Dar es Salaam, alikuwa kwenye ziara zake na mama yake pia alikuwa ametoka. Yaani Baba Levo alikuwa ametoka na mama yake Platnumz alikuwa ametoka pia. Kwa hiyo mtoto alikuwa amebaki na mfanyakazi wa ndani. Kutokana na uaminifu wa Baba Levo kwa dada huyu ndio akamwachia. Lakini hiki ndio kilichotokea, na najiuliza kingetokea kitu kibaya zaidi ya iko au wakati ambao Baba Levo hayupo nyumbani, ingekuwa ni gumzo kubwa sana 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 kutokana na situation hizi ambazo tumeziona. Lakini nimeona kuna wengine wamejudge namna ambavyo kamera zimefungwa kwenye chumba, pia privacy ya mfanyakazi wa ndani inakuwa iko wapi. Lakini unaona kwa usalama zaidi ameweza kugundua kitu ambacho kingeweza kuleta athari baadaye bila kujua mzizi wa hili tukio. So kuna baadhi ya wafanyakazi ambao wanaachiwa watoto kabisa na wanaonekana kufanya vizuri kama Nandy, yule mfanyakazi wake ambaye anamwachiaga naye. Unajua wakati mwingine unakuta Billnass amesafiri, Nandy pia amesafiri, lakini yule mfanyakazi wa Nandy huaga anafanya poa sana, anafanya vizuri na kubaki na mtoto. Lakini tunaona kwa huyu bidada imekuwa tofauti kabisa, amekuwa akimwacha mtoto kama hivi, akimfunga. Ni kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana. So nikasema nipite kwenye comment, baadhi ya watu wameweka maoni yao pia kuhusiana na hiki kitu. Huyu akaandika hivi: wewe Baba Levo, unawezaje kuongea na mtu katili kama huyo kwa mapenzi kiasi hicho? Mimi ni mwanamke lakini nisingeweza kuongea naye kwa staili hiyo. Yaani ningempa kichapo cha mbwa mwizi na kumrudisha kwao. Pumbavu zake walai. Huyo msichana wako ni mchawi mdogo, tena anapaa kwenda Kigoma na kurudi Dar asubuhi kila siku, sio bure, maana sio kwa roho hiyo. Mwingine akaandika, mzazi wa mtoto aliyefungwa anaumia sana, na ni kweli nauma, ila najaribu kuwaza juu ya mzazi anayesikia mwanaye ametekwa na video zinaonyesha damu ilivyotapakaa. Nisaidie tuwaze wote hii Baba Levo, sio kwamba maumivu yake hayana kifani. Sasa hayo ndo anapitia mama wa Polepole. Mwingine akaandika, ina maana ukiweka kamera nyumbani kila siku ukirudi nyumbani unaanza kuangalia recording ya masaa zaidi ya 10 ambayo hakuwepo, ni kazi. Inamaanisha tu haumuamini unaomwachia mwanao. Umeona eh? Mwingine kaandika, Yesu wangu, pole sana tetemeka. Huyu ni Opa. Auntie Ezekiel kaandika, yani mbwa huyo. Samshifodi kaandika, I say huyo dada ni mkatili, umtoe kabisa. Kwanza sura yake imekaa kichaichawi. Kipimo cha upendo ni vile mtu anaweza kuvumilia utundu wa mtoto na bado akaonesha upendo. Faiza kaandika, watoto ni kama kazi ya wito, kulea hasa wa mtu inahitaji subira na moyo wa upendo. Flavian Matata kaandika, mtu unaweza kupata mara KSSA. Bawasama kaandika jamani, na wengine wengi ambao wamekuja kuacha komenti zao baada ya video hii kupostiwa na Baba Levo kwenye ukurasa wake Instagram inaonyesha mateso ambayo amepatiwa mtoto wake.